Hata kama tuko Azimio, na mimi personally I'm among 13% wenye tulivota Azimio, lazima tupate respect ya Mount Kenya. Nasema hivi kwa sababu gani? Rigathi Gachagua hata kama ako ile pande ingine, yeye ni kiongozi wa Mount Kenya na sijakuja hapa kumtetea. Ile shida iko na Gachagua ni moja, hakutupeleka ndani ya Kenya Kwanza through party, hana chama yake, lakini yeye ni mtu wa Mount Kenya. Nataka kusema hivi, Oscar Sudi alisema hakuna mahali Gachagua na Gachagua atampeleka. Juzi nimesikia Sakaja ameongezea point, hakuna mahali atapelekwa na Rigathi Gachagua. Lakini nataka niwakumbushe kitu moja. Nyinyi kama mlishinda Azimio na kama kura ziliibiwa za Azimio, ziliibiwa Mount Kenya. Kitu ya muhimu ni kuwa watu wa mlima sisi ndio tunaekanga presidency ama sisi ndio tunachaguanga kiongozi, the head of state. Sasa hii mkitaka tuungane, hata kama ni kutoa William Samoei Ruto, ni watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ndio watatoa William Samoei Ruto. Sisi interest zetu, hata kama tuko ndani ya serikali, hizi manyumba zinabomolewa hii Nairobi ni za mtu wa Mount Kenya. Ile miraa ni ya watu wa Mount Kenya. Ati saa hii mgokana miraa yetu iwezi ingia hata coast. What is that? Na tuko na watu katika serikali. Watu wa Mount Kenya. Najivunia kuwa mtu wa Mount Kenya. Sisi ndio wenye makampuni na sisi ndio wenye mabiashara hapa Nairobi. Lakini kitu moja, CS wa Treasury ni Mkikuyu. Budget Appropriation Chairman Ndindi Nyoro Kikuyu. CBK Governor Kikuyu. Lakini tax lazima muende Mount Kenya mtuongee hapo. Mimi nauliza hata William Ruto, hata ile respect kidogo. Juzi nimesikia umeenda Bungoma, umeambiwa atapata city. William Ruto, haki ya Mungu, simama leo hivi useme ni kitu gani uletea Mount Kenya, ila ni aibu, viongozi aibu. Ati saa hii mbunge wa Gatundu South ana shoot kijana, hiyo ni aibu inakaa gani?
Church.
Na mimi nataka kushukuru jamii ya Wajaluo ama jamii ya Nyanza.
Hey, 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 hey. Sisi kama Wajaluo.
Nyinyi mmeshikilia baba hata wakati yeye mwenyewe anateseka, hata wakati yako chini zaidi.
Si ndio? Yes. Eh.
Hata najua sasa hivi mkienda uchaguzi bado mtarushia baba.
Shika.
Sisi watu wa Mount Kenya tumekuwa watu wa kupiga watu wetu. Ati saa hii hata Rigathi Gachagua hajakalisha matako yake yote katika kiti ya deputy president. Ati akina mtu kama Ndindi Nyoro wao wenyewe ndio wanaleta division Mount Kenya. Nataka kuambia Wakenya hivi, hakuna division Mount Kenya, ni ya watu wachache. Na 2027 tuko na nyinyi bumper to bumper. Tuko na nyinyi bumper to bumper. Na kama kuna watu watatoa William Ruto katika kiti ni sisi watu wa Mount Kenya. So nataka kumalizia kusema hivi, sisi watu wa Mount Kenya tutashikana na 2027 sisi tuko na nyinyi watu wa Kenya Kwanza, bumper to bumper.
Hiyo ni uongo. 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 Eh? Nyinyi na nani? Nyinyi na nani?
Hatutakuwa ati sisi watu wa Mount Kenya ati tunarambwa kushinda hata watu wa Nyanza.
Si ndio? Mnarambwa.
Airport unapeleka Nyanza William Samoei Ruto. Hata kura zetu, hata una shukrani, mnatuita Mungiki.
Sasa mtapigia nani?
Kagombe anatukuja anatushoot. Tunaambiwa Mount Kenya sijui nini. Saa hii hata Kibera wenyewe wanajenga kwa, sijasikia riparian. Sijasikia riparian land katika Kibera.
Hata nyinyi.
So sisi tunataka kusema hivi, tusikizane tu kidogo. Mimi nataka kusema hivi nikimalizia. I'm very ashamed kuwa mtu wa Mount Kenya.
Eh?
Na kama kuna kitu inaweza fanywa, hata mimi naweza ingia hata watu wa Nyanza.
Eh? Si ndio kuja ama
Kwa sababu unity yetu, na wacha niwaambie kitu moja.
niko na shamba.
Kama kuna watu wataikoboa hii Kenya ni Wakikuyu na Wajaluo. Nasema hivi kwa sababu gani?
Eh? Sana sana Wajaluo.
Tukienda kushikana sisi Wajaluo na Wakikuyu, tunaambiwa sijui Wajaluo ni he.
Na nyinyi sijui mnaambiangwa nini?
Yes.
Hakuna kushikana, tutaishikana. Nawaambia na wasii vijana wenzangu.
Yes.
2027 tusikubali siasa ya kugawanyishwa.
Si ndio?
Siasa ya ukabila hatutaki. Lazima 2027 tufunze hao watu adabu.
Eh.
Na mimi nasema watu wa Kenya Kwanza.
Eh.
Nataka niwaulize hivi nikimalizia.
Yes.
Wakati pale kwa Kirima watu walikuwa wanatolewa jamii gani?
Jamii yote.
Wa Kikuyu, si ndio? Nani alienda pale kutetea watu wa Kirima? Si ni Babu Owino?
Babu Owino.
Kwa nini sisi wa Kikuyu na tuko katika serikali tunaambiwa sisi ndio shareholder wakubwa? Kwa nini saa hii tunateseka tukiwa nje? So vijana wenzangu, na wasihi hivi 2027 tukuje tufunze Kenya Kwanza adabu.
Aki poleni.
Asanteni sana.
Yes.